Siku ya leo Mungu wetu, hatujakuja kusikiliza binadamu, hatujakuja kwa ajili ni Jumapili. Tumekuja kwa maana tunataka kuwa karibu na wewe. Tunataka Mungu wetu siku hiyo tuwe pamoja na wewe Mungu wetu, na tumeona kwamba ni hapa ndo tunaelekezwa kuwa karibu na wewe. Unatuondolea yote ya ulimwengu huu, unatusafisha Mungu wetu, unatutayarisha kwa ajili ya kuja kwako Mungu wetu. Ni maombi yetu Mungu wetu, usitupite siku ya leo Mungu wetu. Tusaidie kila mmoja wetu tuwe karibu na wewe, tusaidie kila mmoja na wetu tufanane na wewe Mungu wetu, kwa maana tunataka kuchukua sura yako kabisa. Tunataka utujaze ndani na nje Mungu wetu, kila chembe ndani yetu iwe wewe Mungu wetu, ili tukitembea Mungu wetu iwe wewe unatembea Mungu wetu. Tumeona kwamba jana umetueleza adui mkubwa ni sisi Bwana. Mwili huu ndio adui wako Mungu wetu, mwili huu ndio adui wetu Mungu wetu. Manake yeye ndio hataki kuomba, yeye ndio hataki kusoma neno lako, na ni yeye ndio anataka shughuli za maisha haya. Oh Mungu wetu, tunataka afe kabisa, asibaki hata kidogo Mungu wetu, ili tuwe kama wewe Mungu wetu. Uhai wako ndani yetu Mungu wetu, ukituona utuone, ujione wewe Mungu wetu, tusionekane popote Mungu wetu. Tuondolee yote ya kimwili Mungu wetu, utuinue zaidi Mungu wetu, tuwe karibu na wewe Mungu wetu. Tusamee makosa yetu yote, tusamee kushindwa kwetu kote Mungu wetu. Kila kitu ambacho hakifanani na wewe tuondolee, na vile ulituonyesha jana, utuondolee kutokuamini pia Mungu wetu. Tunataka kukuamini kabisa Mungu wetu. Tunaona ya kwamba unatutayarisha kwa ajili ya jambo kuu na uko karibu kutenda Mungu wetu, na lazima uinue imani yetu, lazima imani yetu ifike kiwango ambacho utatenda yale ambayo unataka kututendea. Na tunaona unatutayarisha Mungu wetu. Tunaomba utuchukue kabisa, utuzamishe ndani yako Mungu wetu, utuzamishe ndani yako hadi tusijione Mungu wetu. Oh, ni maombi yetu siku ya leo Bwana. Tunakushukuru jinsi hii unatunenea. Oh Mungu wetu, kutana kila haja moyoni mwetu Mungu wetu, kila moyo na kutafuta Mungu wetu. Tunaomba atoke hapa Mungu wetu kama wale waliotoka katika nyumba ya Kornelio Mungu wetu. Tunatamani siku hiyo nyumba ya Kornelio mahali hapa, kwamba wakati mambo haya yalikuwa yakinenwa, Roho wako Mtakatifu ashuke Mungu wetu, kila mmoja atoke hapa kama siku ya Pentekoste Mungu wetu. Ni maombi yetu Bwana, tutayarishe Bwana, chochote ambacho kitazuia hiyo tuondolee. Hatutaki chochote Bwana ambacho kitazuia baraka zako Mungu wetu. Tusamehe yote ya kimwili na tusaidie Mungu wetu kuja karibu nasi siku ya leo, tutembelee asubuhi ya leo jinsi ulivyotembelea Adamu na Hawa Mungu wetu. Oh Mungu wetu, njoo miongoni mwetu Bwana, shiriki na sisi, tembea miongoni mwetu Mungu wetu, kutana na kila moyo Mungu wetu. Ni maombi yetu asubuhi ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, usitupite Mwokozi, utusikie Mungu wetu. Tunajikabidhi mikononi mwako, hata tukikabidhi ndugu yetu mhuduma mikononi mwako, tunaomba umtumie jinsi unavyomtumia, umuinue zaidi Mungu wetu katika ufunuo wako Mungu wetu, uweze Mungu wetu kumweleza Mungu wetu yote ambayo yafaa tujue, yote ambayo yafaa kututayarisha Mungu wetu. Tunaomba ukamuonyeshe Mungu wetu. Tunajikabidhi mkononi mwako Bwana. Kubali Bwana shukrani zetu, kubali nyimbo zetu Mungu wetu, kubali maombi yetu Mungu wetu, kubali kila hamu ya moyo wetu Mungu wetu, maanake hamu yetu ni wewe, hamu yetu yote tu ni wewe Mungu wetu. Oh Bwana, ndio maana tumeacha kila kitu Mungu wetu kukufuata Mungu wetu. Oh, Petro aliuliza ni nini tutapata, tumeacha kila kitu. Umesema Bwana, hakuna ambacho tutakosa, ndani yako kuna kila kitu, kuna kila kitu Mungu wetu. Yaliyo ambayo tumeacha Mungu wetu sio ya muhimu. Saidia kila mmoja wetu kuacha yote, tusaidie tuache yote Mungu wetu na tukufuate Mungu wetu, maanake kuna faida kuu kukufuata. Hakuna hasara Mungu wetu kukufuata, hakuna hasara kwa kufuata Mungu wetu, kuna faida Mungu wetu. Tusaidie na hiyo faida asubuhi hii ya leo, tunakuangalia Mungu wetu, tunajikabidhi mkononi mwako, uanze nasi Mungu wetu, uendelee nasi hadi mwisho, tuone utukufu wako mahali hapa Mungu wetu. Ni maombi yetu Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu mkononi mwako, zidi kumzamisha Mungu wetu katika ufunuo huu kwa ajili ya watoto wako Mungu wetu. Tunashukuru Mungu wetu kwa ufunuo huu umetupatia. Tunashukuru hujatuacha katika kutatanishwa. Oh Mungu wetu, umetuonyesha wewe na tunakufuata wewe Mungu wetu. Tunakushukuru sana, ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Asante sana Bwana. Oh, hallelujah.
Tukizidi kujikabidhi kwa Mungu, kuna wimbo unasema nitwae hivi nilivyo,
Asante Bwana. Amen.
na natumai ni maombi yetu tukizidi kujikabidhi mbele ya Mungu, atutwae hivi tulivyo.
Asante. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Nitwae hivi nilivyo, umeona damu yako nawe ulivyoniita Bwana, Amesema hawezi kutukataa, kwa maana yeye ndiye amesema njooni, njooni kwangu kama ninyi mliolemewa na mizigo. Yeye ndiye ameitana na hawezi kuitana alafu atukatae. Tunashukuru Mungu sana. Kuna matangazo kadhaa. Kuna hii kusoma greetings from Sister Caroline. Kama amekuja leo, tunataka greetings from Sister Caroline. Oh no, sister, greetings from Sister Njeri of Githumu. Yeah, Githumu sent by Sister Caroline. Natumaini tunapokea salamu hizo. God bless you. I want to praise the Lord with a song, Sister India. God bless you. You receive my greeting from Sister Njeri. Oh, that's the same one. Yes. Kuna oh, haya, tutasikiliza hii. Unajua kila mara tunakuja hapa na kabisa. Jana nilikuwa tunaongea na tukikuja na tulikuwa tunaongea tukirudi tukisema mambo ambayo tumekuwa tukinenewa kwamba ili neno ambalo tunanenewa mahali hapa, na nimekumbuka nilikuwa naongea na somebody, I think it was a sister who called me, akasema shida ambayo ameona miongoni mwetu ni kwamba tunakuwa na mazoea sana, maybe ni Gitwe meeting ya kwanza, ingine Nakuru Sunday service, lakini hatuelewi kwamba hiyo neno tunanenewa is a very word, ni ile ambayo ilisema kuwe na hiyo neno tunasikia kutoka hapa, hiyo hiyo ndio ilisema kuwe na ulimwengu, kukakuwa na ulimwengu. Hiyo ndio ikasema kuwe na nuru na ikakuwa ni nuru. Basi hiyo neno tunanenewa hapa ni neno ambayo inaweza kupatia haja yako hapo na hapo, na tukiamini Mungu saizi anainua imani yetu tuweze kufika hiyo kiwango ya kupokea hapo na hapo, kwa maana tukiangalia hakuna watu wengine nyuma yetu, sisi ndio tutaona mkono wa Mungu kwa njia kuu zaidi, kwa maana baada ya sisi hakuna wengine. Sasa kama kuna kupea watu miguu, ni sisi ndio tutaona, hakuna wengine wataona nyuma yetu. So lazima tutayarishwe jinsi ukiangalia mafundisho ni kutayarishwa, tunatayarishwa kwa hiyo hali, kwa maana hiyo hali haiwezi tukuja instantly kama hatujainuliwa hadi hiyo kiwango, na tunaamini ni Mungu anafanya hivyo. So kuna hii inasema, God bless you church. I would like to thank God for healing me instantly when I was prayed for. Yours, Sister Margaret. Huyo ndio Mungu tunasema kwamba aliponywa hapo na hapo alipoombewa. Ndio tunasema hiyo neno ndio ilisema kuwe na nuru, na hapo na hapo nuru ikakuwepo. Na ndio neno ambalo limetuleta siku ya leo. Tukiamini tutazidi kuona Mungu. Kuna hii ni wedding invitation, harusi ya, ni harusi ya Brother Amos na Sister Irene. Na nitaisoma tunakuja welcome to our wedding which will be at Thika Makongeni Message of the Hour on the 17th. Hii itakuwa tarehe 17 mwezi wa 9, I believe ni next Thursday, hii Alhamisi yenye inakuja, katika kanisani Thika. Mungu akitujalia itakuwa vizuri kuwa na ndugu na dada yetu kwa siku yao kuu. Tutapatia huyu Sister Mundia nafasi, na pia itakuwa na wakati wetu wa Sunday service ambao tutaweza kutoa zaka na fungu la kumi. So unashughulikia hiyo. Sawa. So Sister Mundia itakuja tu.
God bless you.
Furaha sana. Tunajua mbona tutakuwa na furaha sana. Kuna hii inasema, God bless you church. I would like to praise the Lord with a song, Brother Irungu. Na pia kuna moja kutoka kwa Brother Mrefu, nitakupatia nafasi. Also Brother Irungu, ukiwa tayari kuja. Alafu Brother Mrefu nitakupatia nafasi just before minister akuje. But pia utusalimie. So shikilia wimbo wako kwanza. Brother Irungu.
God bless you, church. Nyĩmbo cia kĩroho namba 278. Gũkũ thĩ gũtirĩ.
Tutaimba za Kikuyu. Sasa at least nimepata nafasi. Sikujua vile nitaanza, sasa imepatikana. So na kabla tuombe matoleo kwanza, alafu tutaendelea tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine umetupatia kuja mbele zako Mungu wetu. Tunashukuru kwa sifa ambazo tumekupatia. Tunaamini kwamba umezipokea Mungu wetu. Pia tunakuja mbele zako na zaka na fungu la kumi ambao watoto wako wametoa. Tunaomba Mungu wetu kabariki na iwe katika kazi ya yako Mungu wetu. Tunaomba pia kwa ajili ya kila mmoja wetu uweze kubariki kila mmoja aliyetoa na ambaye hakuweza kutoa. Tunaomba Mungu wetu sifa zote zirudi kwako. Uwe nasi Mungu wetu hata tukijitayarisha kwa ajili ya neno lako. Tayarisha mioyo yetu Mungu wetu kupokea kutoka kwako. Inua imani yetu Mungu wetu tuweze kupokea yote kutoka kwako. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Second meeting. Okay. Tutapata nafasi wakati wa pili. Tukimkaribisha ndugu, tutaimba wimbo unasema feeling so much better talking about this good old days. Feeling so much better talking about this good old days. Oh, feeling so much better talking about the Lord. Let's go on talking about this good old days. Oh, let's go on, let's go on talking about the Lord. Oh, the devil, he don't like it talking about this good old days. The devil, he don't like it. Let's go on, talking about this good old days. Let's go on, let's go on, talking
Let us pray. Our dear Heavenly Father, we come before you again this morning, Father, to say thank you before you, because God, you have taken care to every one of us. Father, you are the one protect us through the night. And Lord, you give us another time, Father, to live in this day, which, Lord, we don't know why, but that is on your hand. What we ask before you, Lord, help us, Father, to do according to your will, to believe you, and Lord, to obey, and to do all what God asks us to do. We want, Father, we to be with the full obedience of your word and to believe all what you have said. Thank you, Father, for this time. We commit ourselves on your hand. Father, we present ourselves on thee, that, Lord, you may do what you want with us. Our prayer, we want, Lord, you to mold us and to make us as you want us to be. And we want, Lord, to see, Father, the image of your Son, Father, is you have already put in our heart. When you look upon us, Lord, you may not see us. You see your own image in our heart. Forgive us our sin and our trespass. Father, now come and take it over. Because, Father, you have all power. Father, you can do anything, Father, you want to us. Because even before we are nothing, even before we are born, Father, you know us, but we didn't know you. Even, Lord, we didn't know that we will be in this world. But by your grace, you allow us to come in this world. As you say to Jeremiah, you say even before he formed in his mother's womb, you know him. And you sanctify him even before he was born. And Father, you make him to be a prophet of the nation. Even Lord, even we know you know us, even before we formed in our mother's womb. As you love Jacob even before he was born, that's why we are here. Because you ordained us to be in this way and to walk in this way. Now, Lord, we come praying and asking everything, Lord, in the name of your Son, which you say when we pray, Father, in the name of Jesus Christ, what we ask we will receive. Thank you, Father. You know every need of every one of us. You are more than a man, because you are the one who can supply our need. When we are here, Lord, we have a lot of need, because even you know who are sick. You know what they need in their heart. Lord, you may supply according to the desire of every one of us. We have one greater desire. We want to see all of us, we are born in your kingdom. You are filled us with your Holy Ghost. We are here with one accord. We are here waiting. Father, as a disciple waiting in the upper room, they are waiting for the baptism of the Holy Ghost. Even we are waiting that power that to come down, and that pillar of fire, Lord, it may sat every heart of every one of us. And if, Lord, there is a sin that unconfessing sin in our heart, Father, you may forgive us, Lord. We confess our sin, we confess our disobedience, our careless. Oh God, because you are God of mercy, have mercy upon us. Now, Lord, even those who we are not with them in this place, wherever they are waiting, Father, you may remember them, Father. We commit everything on your hand and for the glory of your name. Thank you for hearing that, Lord, who was sick yesterday, God, you have touched her body and you healed her, Lord. We thank you so much. Thus we are praising your name and say, thank you, Father, because of what you have done to us. That is a vindication to vindicate that you are in our midst. Because no one can say he is a healer. Because only you, God, you pronounce that I am the Lord who heals all your diseases. So now, Lord, the meeting is yours. We are waiting upon you. Just come and take over. And God, just come and take this pulpit over. Let you stand. Let me, Lord, be only something can be used by you for the glory of your name. Take control to every one of us, from the greatest to the smallest. We humble ourselves because we know, Lord, we are in the presence of the King. Lord Jesus, we are very, very, very thank to you for what you have done to us. Just take my mouth, use it for the glory of your name, and even for my dear brother who is interpret. Be with my mouth and be with his mouth. As you say to Moses, I will be with your mouth and Aaron's mouth. Put your word in our mouth, that, Lord, you may speak. After the end of the meeting, Lord, we say, truly, God, you are with us. God, that's our prayer. In Jesus Christ's name we pray. We can sit down. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Sister, she gave me her greeting to greet you.
Dada alinipa salamu akaniuliza niwasalimie.
I Before we enter to the sermon,
Kabla hatujaanza somo letu,
I want to read the scripture here
nataka kusoma andiko hapa
because we believe scripture.
kwa sababu tunaamini maandiko.
And this scripture are written because of us.
Na maandiko haya yameandikwa kwa ajili yetu.
And this Bible,
Na Biblia hii
it is God's word,
ni neno la Mungu
and it is God in letter form.
na ni Mungu katika maandiko.
We are reading in the book of Act 19
Nasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19
and John 14
na Yohana 14
and Luke and Mark 16.
na Marko 16.
We start with John 14.
Tutaanza na kitabu cha Yohana 14.
We start verse 7, 14, John chapter 14, verse 7 to 12.
Tutaanza katika kitabu cha Yohana 14.
You have your Bible, so I will read.
Mimi nitasoma sasa.
And those who are outside there listening to us, I think they have Bible, they read themselves.
Na wale wako kule nje nadhani wana Biblia zao na watasoma pamoja nami.
Let me read now.
Hebu nisome sasa.
If you had known me, you should have known my Father also. And from henceforth you know him and have seen him. Philip said unto him, Lord, show us the Father, and it sufficient us. Jesus said unto him, Have I been so long time with you, and yet hast thou not known me? Philip, hath he that seeth me see the Father? And how sayest thou then, Show us the Father? Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me? The word that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwelleth in me, he doth the work.
Amen.
Believe me that I am in the Father, and the Father in me. Or also believe me for the very work's sake.
Amen.
Verily I say unto you, he that believeth on me, the work that I do shall he do also. And greater work than those shall he do, because I go unto my Father.
Amen.
Marcos 16,
Marko 16 sasa.
15 to 18.
Kifungu cha 15 hadi cha 18.
And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Those signs shall follow them that believe. In my name shall cast out devils, they shall speak with new tongues. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hand on the sick, and they shall recover.
Amen.
Verse 20.
And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word with signs following. Amen. The book of Acts
Kitabu cha Mitume
19.
19.
We are reading verse 11
Nasoma kifungu cha 11,
and 12.
11 na 12.
And God out special miracle by the hand of Paul, so that from his body are brought out unto the sick handkerchief or apron, and the diseases departed from them, and the evil spirit went out of them.
Amen.
Yeah.
Amen.
I read that scripture
Nasoma maandiko hayo
because that's God's word.
kwa sababu hilo ni neno la Mungu.
We know that there is nobody can do God's work.
Unajua ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutenda mambo ya Mungu, kazi ya Mungu.
Ama kazi. Only God can do his work in the man.
Ni Mungu tu anaweza kutenda kazi yake akiwa katika mtu.
Because he said, without me you can do nothing.
Sababu anasema ya kwamba bila mimi hamwezi kufanya chochote.
Hamwezi kufanya lolote. So it is God do his work in a man.
Kwa hivyo ni Mungu hutenda kazi yake ndani ya mtu.
As Jesus said,
Kama vile Yesu anasema
the Son can do nothing
mwana hawezi kufanya lolote
unless he see the Father, what the Father do, likewise the Son do.
asipomuona Baba anatenda, naye hutenda vile vile.
Baba anavyotenda. So he showed us that he didn't do anything, it is the Father do.
Kwa hivyo anatuonyesha ya kwamba yeye hakutenda chochote, ni Baba aliyekuwa anatenda.
And the Father is in me.
Na Baba yu ndani yangu,
And me and my Father are one.
na mimi na Baba yangu tu mmoja.
Amen.
And then he commissioned the apostle
Alafu akawaagiza mitume wake,
to go everywhere, all over the world,
akawaagiza waende kote kote ulimwenguni, wahubiri Injili
to preach the gospel and to pray for the sick.
na waombee wagonjwa,
And if they lay hand to the sick people, they shall recover.
na wakiwekelea mikono wagonjwa na waombee watapona.
Even through their prayer,
Na kupitia maombi yao
even evil spirit, they will come out of the people.
hata pepo chafu wataondokea watu,
And God follow them.
na Mungu akafuatana nao.
Is the one who was doing the miracle to confirm the word that they preach is the truth.
Yeye ndiyo alikuwa anafanya miujiza hiyo kuthibitisha ya kwamba neno la Mungu ni la kweli.
Amen.
Yeah.
Amen.
So, and God have never changed.
Kwa hivyo, na Mungu hajawahi kubadilika,
Because God is the same yesterday, today, and forever.
kwa sababu Mungu ni yule jana, leo na hata milele.
It is we to believe what God says through his word,
Basi ni sisi tuamini vile Mungu amesema kwa neno lake,
because this word is written for us.
kwa sababu neno hilo limeandikwa kwa ajili yetu.
Yeah. Now, when God has written this word to us,
Kwa hivyo Mungu anapoandika neno hili kwetu,
it is we now to believe
ni sisi tuamini,
and then to put ourselves in action.
halafu sasa sisi tujiingize katika kazi ama matendo.
Yeah. To believe it.
Amen.
Tuamini,
Because the Bible says,
Kwa sababu Biblia inasema
faith without works is dead.
imani bila kazi imekufa.
We must believe, and we must believe we are the one. We are the one.
Kwa hivyo ni lazima tuamini ni sisi. Neno hilo linatuhusu.
You believe you are the one.
Wewe uamini ya kwamba neno hilo ni lako,
It written because of you.
limeandikwa kwa ajili yako.
It is you to play your part.
Ni wewe ufanye ama utende palipo pako
Yeah. And you believe.
na uamini.
So,
Kwa hivyo
as we see yesterday,
kama tulivyoona jana,
what is in your heart,
ni nini kilicho ndani ya moyo wako?
God will deal with you according to what is in your heart.
Mungu atakutendea kulingana na kilicho ndani ya moyo wako.
We see the woman there, the widow woman who her husband died and he had a debt,
Tukaona juu ya yule mjane ambaye mumewe alikuwa amekufa na alimwachia deni kuu,
and the debtor now, they come now to take the children.
na sasa waliomkopesha wakaja kuchukua ama kuteka wanawe.
Then he got the man of God,
Alafu akamwendea mtu wa Mungu
crying, asking, now what am I going to do? The debtor, they have already come to take my children, two sons.
akilia akiuliza ya kwamba atafanya nini kwa sababu waliyemkopesha wamekuja kuteka watoto wake.
Then the man of God,
Alafu mtu huyu wa Mungu
he asked the woman, what do you have on your house?
akamuuliza mjane huyu, una nini ndani ya nyumba yako?
He said, I have only a little oil in the bottle.
Akamwambia, mimi tu nina mafuta kidogo sana katika chupa.
I don't, so that she don't have anything else.
Hakuwa na kingine chochote.
Even if she could go and sell that little oil,
Hata kama angeenda auze mafuta hiyo kidogo,
she could not complete to pay the debt.
hangemaliza kulipa deni.
But now God in a man,
Lakini sasa Mungu akiwa ndani ya mtu
he commanded the woman, go and borrow vessels
akamwagiza mjane huyu aende akaombe vyombo, vyombo ambavyo ni tupu.
empty. And after she borrowed it,
Na baada yake kuomba vyombo hivyo,
he get in with her children.
akaingia nyumbani mwake pamoja na watoto wake.
And the man of God said, and you close the door.
Na mtu huyu wa Mungu akamwambia ya kwamba wafunge mlango, wajifungie ndani.
Then you start pouring that little oil to the vessels.
Alafu anze kumwaga mafuta hayo katika vyombo hivyo.
When you pour it, that is full, you keep it aside.
Ukimwaga na chombo kijae, chombo hicho unakiweka kando,
After that, like that.
uendelee vivyo hivyo.
Then after all the vessels are full with oil,
Na
baada ya vyombo,
baada ya vyombo vyote kujaa mafuta,
then she go back and tell the man of God what happened.
akamrudia mtu yule wa Mungu akamwambia, sasa nimejaza, nitafanya nini?
Then he tell him, now sell it.
Sasa akamwambia, sasa nenda uuze.
And then you pay the debt.
Enda uuze mafuta hayo, alafu ulipe deni,
And what it will remain, it is for your living.
na yale yatabaki yatakukimu maishani.
So God used what she have.
Kwa hivyo Mungu alitumia kile mjane huyu alichokuwa nacho.
And then now, God, he can use what you have, if you have faith.
Sasa Mungu anaweza kutumia ulicho nacho ukiwa una imani, atatumia imani hiyo.
Because by that little faith you have,
Sababu imani hiyo ndogo ulionayo
it can heal you, and God can use it that he said, by your faith you are healed.
inaweza kukuponya, na Mungu anaweza kutumia imani hiyo kwa sababu anasema kwa imani yako umeponywa.
Faith in God.
Imani katika Mungu.
Faith in God that God can heal you.
Imani katika Mungu ya kwamba Mungu anaweza kukuponya.
Iman, faith in God can fill you with the Holy Ghost.
Imani kwa Mungu Inaweza kukujaza na Roho Mtakatifu.
Faith in God through Abraham, it transformed Abraham from old age to youth.
Imani ndani ya Ibrahimu ilimugeuza kutoka mzee na akawa kijana.
That's the same God we believe.
Huyo ndiye Mungu tunayeamini.
Huh? Do you believe that?
Naamini hayo.
Like many people, they say, I am very young because I am very young.
Kama watu wengi wanasema ati mimi ni kijana sana,
I am young.
ati mimi ni kijana.
They ask me, what are you eating? Because you are not going, you are not old.
Wananiuliza, kwani wewe unakula nini kwa sababu huzeeki?
Since I start to see you, you are the same, you are just the same. You are not old.
Ati tangu nilipokuona mara ya kwanza na hadi sasa hubadiliki, unaonekana tu wewe mchanga.
What are you eating?
Unakula nini?
One man, I told him, you just come and I'll show you what I'm eating.
Nikamwambia mtu mmoja, wewe kuja tu nikuonyeshe ninachokula.
So then he told me, I know you are eating Jesus.
Alafu akaniambia, najua ya kwamba wewe hula Yesu.
So just come, I'll show you. Then you eat Jesus, you will be young.
Kwa hivyo nikamwambia, wewe kuja nikuonyesha ninachokula, ukila Yesu utakuwa kama mimi.
Now you want to tell me, as you follow Jesus, then I follow you. Ah, yes, just come.
Unataka kuniambia sasa unapofuata Yesu nami nikufuate? Ndio ninamaanisha.
Okay, it is better we believe
Ni vyema tuamini,
because God is our help.
kwa sababu Mungu ndiye msaada wetu.
And we cannot deny our help. Where we get help, we cannot deny or we ignore.
Hatuwezi kukaa na msaada wetu ama tukatupilia mbali.
Ama tukapusilia. No. No. Better we forget everything, then we hold this one.
Afadhali tusahau na mengine yote, lakini tushikilie hii.
So now,
Kwa hivyo sasa katika
in the Bible, in the Bible time, people there is people go to take their problem of their friends,
Katika siku za Biblia kuna watu ambao walichukua shida za marafiki zao ama wapendwa wao
wapendwa, and they take to Jesus.
wakampelekea Yesu.
And when they take there, they left their sick people at home,
Na wakimpelekea Yesu waliwacha wagonjwa wao nyumbani,
wagonjwa. And then because of their faith,
na kwa sababu ya imani yao,
not for the one who are at home,
si imani ya wale walioachwa nyumbani,
it is the one who come to Jesus.
ni imani ya yule aliyekuja kwa Yesu.
And then through the faith of that one,
Kupitia imani ya huyo aliyemwendea Yesu,
his friend or one of the family get healed because of his faith.
rafiki yake ama mtu wa jamii anaponywa kwa sababu ya imani yake.
Yeah. Even this ministry of William Branham,
Hata katika huduma hii ya ndugu Branham,
you could get many people with the card, and because of their family or their friends.
ungeona watu wengi sana wakiwa na kadi za maombi kwa sababu ya shida za marafiki zao ama watu wa jamii zao.
You can see somebody, you can hear somebody, he's on the line with the card.
Ungesikia mtu mmoja ako katika mstari akiwa na kadi ya maombi,
And then when God come to read that card,
na Mungu alipokuja kusoma kadi ile,
and he say, you are not here because of yourself.
anasema ya kwamba wewe huko hapa kwa sababu yako binafsi,
You are here because somebody else.
uko hapa kwa sababu ya mtu mwingine.
Sometimes it is your daughter, sometimes it is your son or your wife.
Pengine ni binti yako ama mwanao ama mkeo,
That's why you are here.
ndipo uko hapa.
And because of your faith,
Na kwa sababu ya imani yako,
your daughter or your son is healed.
binti yako ama mwanao ameponywa.
Not because of the sick one, no, because of you.
Si kwa sababu ya imani ya aliye mgonjwa, lakini kwa sababu ya imani yako.
Yeah, your faith can do wonders.
Imani yako inaweza kutenda maajabu.
It can even save somebody.
Hata inaweza Kumuokoa mtu kutoka kwa dhambi.
Kumuokoa mtu kutoka mtu kwa dhambi, from the world, from the sin, it can save somebody,
Inaweza kumuokoa mtu kutoka kwa dhambi,
and then he become a child of God,
alafu awe mwana wa Mungu ukiamini.
if you believe. So now,
Kwa hivyo sasa
me, I believe everything what God had said.
mimi naamini yote ambayo Mungu amesema.
I believe it
Na mimi naamini yote kwa sababu ni Mungu amenena.
because God had said. Even if you don't believe me, I believe it.
Ikiwa wewe huamini, mimi huamini. Mimi naamini kwa sababu Mungu amenena.
Because God had said it. Then who will be a believer? Huh? Who will be a believer? Unless you believe, then you become a believer. Huh? Huh? Unless you believe, then you become a believer.
Ikiwa isipokuwa uamini ili uwe mwaminio,
Yeah. You are called a believer because you believe.
unaitwa mwaminio kwa sababu ya kuamini.
You are called an unbeliever because you don't believe.
Unaitwa asiyeamini kwa sababu huamini.
You are called a sinner because you are a sin.
Unaitwa mwenye dhambi kwa sababu ya dhambi zako.
Amen.
You are called Christian
Unaitwa Mkristo
because God has filled you with his own spirit.
kwa sababu Mungu tayari amekujaza na roho wake.
You cannot be a Christian until God filled you with the Holy Ghost.
Huwezi kuwa Mkristo ama Mkristiano isipokuwa Mungu kwanza akujaza na roho wake.
Amen.
He anoints you with the Holy Ghost, then you become a Christian.
Akujaza kwanza na roho yake, alafu wewe uwe Mkristiano.
Then you are called saint because God, the saint himself, is in you.
Alafu unaitwa mtakatifu kwa sababu aliye mtakatifu ako ndani yako.
Yeah.
Amen.
So now, I read that scripture because of this envelope.
Sasa nilisoma maandiko hayo kwa sababu ya bahasha iliyo mbele yangu.
And somebody give me this envelope.
Kuna mtu alinipatia bahasha hii.
He wanted me to pray for this envelope
Anataka mimi niombee bahasha hii
because of one of his friend or one of his family is sick.
kwa sababu mmoja wa marafiki zake ama wa jamii yake ni mgonjwa.
So he wants this envelope to be prayed.
Anataka bahasha hii iombewe,
Then he will take this envelope to the sick person,
alafu atampelekea yule mgonjwa bahasha hii,
and then he'll be healed.
Amen.
naye ataponywa
Through the faith of the one who bring this,
kupitia imani ya yule aliyeleta bahasha hii.
Amen. Amen.
through the one, not the one who sick, the one who bring it this one.
Si kupitia kwa imani aliye mgonjwa, lakini kupitia imani ya aliyeleta bahasha hii.
Amen.
Yeah.
Amen.
I remember about last year but one.
Nakumbuka mwaka ule mwingine uliopita,
There is a sister in Uganda in Pallisa.
kuna dada mmoja kule Uganda, kanisa la Pallisa,
She paralyzed,
alikuwa amepooza.
and he was paralyzed one side,
Alikuwa amepooza upande mmoja,
and they call me before I go,
na wakaniita, wakanipigia simu kabla sijaenda.
and she told me about that sister,
Alafu akanieleza juu ya dada huyo,
and then they say to me to remember her,
wakaniuliza nimkumbuke kwa maombi,
but and I do it.
na nikafanya hivyo.
And I tell them, you just believe.
Na nikawaambia ninyi amini tu.
And then after I go to the meeting.
Alafu nikaenda kwa mkutano,
She was still at home.
alikuwa angali nyumbani,
They have go everywhere to the doctor,
walikuwa wameenda kila mahali kwa usaidizi wa madaktari,
and they didn't get anything to the doctor.
lakini hawakupata chochote kutoka kwa madaktari.
Then The
Sasa
first day of the meeting,
siku ya kwanza ya mkutano
the husband tell me about it.
mumewe akaniambia juu ya shida hiyo.
Then I tell him, now tomorrow you can come with her.
Tena nikamwambia kesho ama siku iliyofuata unaweza kuja naye,
Then we will pray and God will have mercy upon her. God will heal her.
alafu tutamuombea na Mungu atamrehemu na atamponya.
The next day, then,
Siku iliyofuata basi
the brother tried his best,
ndugu alijaribu awezavyo,
but he come the first service.
lakini akaja mkutano wa kwanza,
The second service now they bring the sister to the meeting.
alafu akamleta dada katika mkutano wa pili.
He was laying on down, he could not even manage to sit down.
Alikuwa tu analazwa chini ama analala chini sakafuni kwa sababu hangeweza kuketi kwa kiti.
But by God's grace,
Lakini kwa neema ya Mungu
sisters hold the sister and bring him in, and they put him on the chair.
dada wakamuinua dada na wakamketisha kwa kiti.
And I think you have see that meeting.
Na nina uhakika ya kwamba mmeshaona mkutano huo.
After we pray,
Na baada ya sisi kuomba,
God restore sister back,
Mungu alimponya yule dada na akamrudisha katika hali yake ya kwanza.
and sister, she stand up with her leg.
Na dada akasimama kwa miguu yake.
The one who was taken by car from home,
Yule aliyekuwa ameletwa kwa gari kutoka nyumbani
he go back walking.
alirudi nyumbani akitembea mwenyewe.
They didn't even the mother was there, even the mother was not believing.
Hata mama yake alikuwa kule na hakuwa anaamini.
Even her son,
Hata mwanawe mwenyewe
he was not believing.
hakuwa anaamini ati huyo ni mama yake.
Are you the one or are you the one or another one I see?
Alikuwa anamuuliza, ni wewe ninayeona ama ni mwingine?
The side that was paralyzed,
Upande ule ambao ulikuwa umepooza,
he was holding the Bible with that side.
sasa alikuwa anashika Biblia kwa mkono huo
When he was going home, at home,
alipokuwa anaenda nyumbani.
her son asked, tell the mother, give me that Bible.
Alipofika nyumbani, kijana wake ama mvulana mwanaye akamuuliza, akamwambia, mama, nipatie hiyo Biblia.
Then the mother stretched his hand and gave the Bible.
Alafu mama akanyoosha mkono uliokuwa umepooza kwa kijana yake ampatie Biblia.
And the boy picked the Bible.
Huyu mwanawe akachukua Biblia,
Again, then he gave it to the mother, the Bible, to be sure that.
alafu tena akampa mama Biblia ili ahakikishe ya kwamba ni kweli.
So our God is God.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu.
By God's grace,
Kwa neema ya Mungu,
after that, that the same sister, God filled her with the Holy Ghost.
baadaye dada huyo huyo Mungu akamjaza na Roho Mtakatifu.
She told me, God has done this in my body.
Akaniambia, Mungu ametenda hili kwa mwili wangu.
I want him now to do something in my heart.
Nataka sasa anitendee jambo katika moyo wangu.
And God does that.
Na Mungu akafanya.
He filled him with the Holy Ghost.
Akamjaza na Roho Mtakatifu.
That's the God now we believe.
Huyo ndiye Mungu tunayeamini.
He can do anything.
Anaweza kufanya lolote ukiamini.
If you believe and you move on the way.
Ukiamini na umuondokee njia.
Because he said we pray and we believe.
Anasema tuombe na tuamini,
Yeah, it will happen.
tatendeka.
So we are a believer.
Kwa hivyo sisi ni waaminio.
Huh? We are a believer. How many are believer here?
Ni wangapi walio waaminio?
You are a believer.
Ninyi ni waaminio.
I remember recently,
Nakumbuka hivi majuzi
Sister Jabi Arufia.
Dada Jambi, yani Warufia,
We know him Warufia, but his name is Jambi.
tunamjua kama Warufia, lakini jina lake halisi ni Jambi.
The son of her sister in flesh,
Mwanawe wa dada yake wa kimwili
then he was sick,
alikuwa mgonjwa,
or he was possessed.
alikuwa amepagawa na pepo,
And the sister insisted me to pray for that boy.
na dada akanisihi sana nimwombee huyo mwana.
And then I tell sister, why don't you pray and you are a believer?
Alafu nikamuuliza dada, kwa nini wewe humuombei na wewe ni mwaminio?
Oh, sister, she replied to me, it is not like this.
Dada akanijibu,
We don't,
yangu haifiki kiwango hiki.
we cannot, me, I cannot pray like this, for this one. It is
Mimi siwezi kuombea jambo kama hili, imani yangu haifikii pale.
for everybody. Faith, it is for everybody.
Imani ni ya kila mtu, kila mwaminio.
Eh? So now, but God want to prove.
Kwa hivyo sasa, lakini Mungu alitaka kudhihirisha ama kuthibitisha.
Then after we pray for the boy,
Alafu baada ya kumwombea huyu mvulana,
and God has already delivered that boy from power of darkness,
na Mungu akamtoa
kutoka nguvu za giza.
kutoka kwa nguvu hizo za giza.
Then the sister and the mother of the boy, they go to Sister Jabi at her home.
Alafu dada na dada yake, yani dada Jambi na dada yake wakaenda sasa kwa nyumba ya dada.
I don't know what happened.
Sijui ni nini kilichotendeka.
Those demons now attack the husband of sister.
Sasa hizo pepo zikamshambulia mumewe.
And now they are two in one room.
Na sasa ni wawili tu katika chumba hicho.
And now that was emergency now. Emergency.
Na sasa hilo lilikuwa jambo la dharura.
Even now he cannot even call on me.
Na sasa hivyo hangeniita.
He cannot even call on me because the time he can call me, the husband can die.
Hata hangeniita kwa sababu pengine wakati alipokuwa ananiita, angeniita, pengine mumewe angekuwa amekufa.
Sister, she stood up and said, no, you are not allowed to be here, you people, you demons, go away.
Dada akasimama na akakemea zile pepo akasema, hamkubaliwi kuwa hapa, nendeni.
Even brother didn't say you come here.
Hata ndugu hakuwa amuru ati muje hapa, mtoke kwa yule muje hapa.
He said you go from where you come from, not here, you go.
Aliwaamuru muende pahali mlikuwa mmetoka, lakini si muje hapa, nendeni.
Even, you know what?
Mnajua nini?
He didn't pray, he commanded.
Hakuomba, yeye aliamuru.
Even he didn't close the eye.
Hata hakufunga macho.
He was talking to the demon, you go.
Alikuwa ananenea pepo, nyinyi nendeni.
And the demons go and flee away.
Na pepo akaenda.
So now, because it was emergency,
Na sasa kwa sababu hili lilikuwa jambo la dharura,
he didn't even remember if I am near.
hakukumbuka hati ya kwamba hata niko karibu.
It is God want to show her,
Ni Mungu alikuwa anataka kumuonyesha hata wewe una uwezo.
even you. Don't depend somebody, even you.
Hata wewe kila wakati usimtarajie mtu mwingine.
Call God. God is everywhere.
Wewe muite Mungu kwa sababu Mungu ako kila mahali.
Eh? God is our help all the time.
Mungu ndiye msaada wetu kila wakati.
And is the one who near
Na yeye ndiye yu karibu sana ndiye yu karibu sana nawe
to you than me.
kunishinda ama kuniliko.
Even he is near.
Kwa sababu yeye yu karibu sana na wewe,
He's near to you
ako karibu sana na wewe
than me, even than you,
kuliko mimi, hata kuliko wewe,
to have to get the mind, let me call so and so.
ati kuwa na mawazo, hebu nimuite fulani.
He's near than even to call somebody with a phone.
Huwa karibu sana na wewe kuliko hata kumuita mtu kwa simu.
He's near to you than even to pick the phone.
Amekukaribia sana hata zaidi ya hata vile unaweza kuchukua simu upige.
It is you, he's there, you call him.
Ako hapo, muite.
He's near than the doctor.
Ako karibu sana nawe kuliko daktari.
Even he's near than the ambulance.
Ako amekukaribia sana kushinda gari la ambulensi.
Because now, if now you are sick,
Kwa sababu ukiwa mgonjwa
and then now there is ambulance in Gatundu,
na kuna gari hiyo ya ambulensi kule hospitali Gatundu,
and then they say we'll bring ambulance.
Alafu waseme tutaleta ambulensi.
Do you think ambulance can come with a second here?
Unafikiria hilo gari linaweza kufika hapa kwa sekunde moja?
But God don't need even second.
Na Mungu hahitaji hata sekunde hiyo.
He's there.
Ako pale.
Why don't you call him? He's there.
Kwa nini usimuite na ako hapo?
Help us, Lord.
He is our help the time of trouble.
Ndiye msaada wetu wakati wa shida.
What do you do? What you are supposed to do?
Kila unahitajika kufanya,
First do this. Commit the matter to God.
La kwanza lichukue hilo jambo na umpatie Mungu.
The second, call somebody after you have given it to God.
Sasa ukishamjulisha Mungu, sasa unaweza kuita mtu mwingine sasa.
Because even when you are calling me,
Kwa sababu hata unapo nipigia simu,
you are calling me to pray God.
Unaniuliza ama unaniita ili nimuombe Mungu.
I am not the one who have God, then I transfer God to you.
Mimi si mimi ninaye Mungu
Nisukume huyo Mungu kwako.
Alafu nisukume huyo Mungu kwako.
He is with you there.
Ako nawe hapo ulipo.
It is the one who can help you quickly than me.
Ndiye anaweza kusaidia kwa haraka kuniliko.
Amen. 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 Amen.
What you have with me, it is only you believe me.
Kile unacho nami ni kwamba unaniamini.
You believe me, Brother Kariuki, Brother Kariuki can pray, God can hear the prayer. But God first.
Unaamini ya kwamba ndugu Kariuki akiombea jambo hili litatendeka, lakini chukua Mungu kwanza.
Amen.
Let us have faith with God.
Tuwe na imani na Mungu.
He didn't say, Jesus, he didn't say, have faith in me. He said, have faith in God.
Yesu hakusema kuweni na imani na mimi, lakini alisema kuweni na imani na Mungu.
Although he's the one God.
Ingawa yeye ndiye Mungu.
But he was showing people God.
Lakini alikuwa anawaonyesha ama anaelekeza watu kwa Mungu.
Yeah. It is not me doing the work, it is the Father doing the work.
Si mimi ninayetenda, ni Baba anayetenda.
So have faith in God.
Kwa hivyo kuweni na imani na Mungu.
He didn't say have faith in Peter.
Hakusema kuweni na imani na Petero.
No, have faith in God.
Alisema kuweni na imani na Mungu.
Yeah.
Amen. Amen.
Even if God has done something, what he has already done in our midst,
Ingawa Mungu ametenda yale ametenda katika miongoni mwetu,
he does that to show us that God is in our midst.
Hufanya hivyo kudhihirisha ama kuthibitisha ya kwamba Mungu ako pamoja nasi.
So now, we can say this, God of Njambi,
Kwa hivyo sasa tunaweza kusema hivi, Mungu wa Njambi,
he delivered the husband of Njambi through Njambi. Alimuokoa bwana wa Njambi kupitia Njambi.
Alimuokoa
Amen.
He saved the husband through Njambi.
Yeah.
That is true.
Not through me.
Si kupitia kwangu.
That is true. Amen.
Yeah. We have faith in God.
Kuwe na imani na Mungu.
That's the only way we can continue with God.
Hiyo ndio tu njia ya pekee tunayoweza kuandamana na Mungu.
God can use anyone.
Mungu anaweza kumtumia yeyote.
Only surrender.
Wewe lako ni kujipeana.
God can do everything.
Mungu anaweza kufanya lolote.
So now, we'll pray for this envelope.
Sasa hivi tutaombea bahasha hili.
You just close your eyes
Ninyi fungeni macho yenu
and you pray with me.
na uombe pamoja nami.
You say, God have mercy for the sick, that sick person.
Amen.
Mwambie Mungu muhurumie huyo mgonjwa,
When he hold this envelope,
na atakaposhika bahasha hili,
let the power of God of healing,
Amen.
hebu na nguvu za Mungu za uponyaji
that it may give her good health.
zimpe mtu huyo afya njema.
Then they may know,
Amen.
Alafu ili hao watu wajue
watu wajue, there is a living God.
Amen.
kuna Mungu aliye hai.
That is what you will say.
Hivyo ndivyo utakavyosema, si kwa utukufu wetu,
It is not for our glory, it is for his glory.
ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Amen.
So let us pray.
Hebu na tuombe basi.
The mighty God who created heaven and earth, even we, Lord, we are creature that created by God.
Amen. Yes, dear Father. Amen.
And you know, Father, every man is weak.
Amen.
No man can do God's work.
Yes, Father.
It is you, God, you do your work through a man.
Amen. Yes.
As Father, you have teach us, and you tell us, Father, through your word or through your servant, God, you want somebody who can surrender and who can commit himself on your hand. Lord, you may use him.
It is true.
We know, Lord, you need our leg that you can walk with our leg.
Amen.
You need our mouth that you can speak through our mouth. You need our hand that you can do something through our hand. The mighty God, we have surrendered this morning because of this envelope. It is not of our glory. It is for your glory.
Amen.
Heavenly Father, as you say, who believe this work that I do shall do more.
Amen.
Lord, we know it is not we can do more work. It is you, you do more work if we commit ourselves on your hand.
Amen. Yes, Father.
You are the one, if we can surrender, Lord, you can come and you continue to extend your work through us.
Yes, Father.
Because the Holy Spirit that, Father, you sent to us, He's the one who was going there in Galilee, in Jerusalem.
Amen.
He's the one who was healing the sick people there. And the Holy Ghost is God. You are the one the same yesterday, today, and forever.
Amen.
The Holy Ghost is God. Because the Bible tells us God is a Holy Spirit.
You are the Lord. Amen.
That same Holy Spirit that is God, He's the one who say, I am God who healeth all your diseases.
Amen.
Now, our precious Heavenly Father, there is an envelope here before us.
Yes, Lord. Amen. Yes, Father.
And Lord, we come humble and surrender before you, Lord, that, Lord, you may hear our prayer for the glory of your name. Me, Lord, as I your servant, I lay my hand to this envelope, believing, Lord, God, you will anoint this envelope.
Amen. Yes, Father. Amen. Amen.
What is in this envelope? It is a handkerchief. As the Bible says, there is many handkerchiefs come out of the body of Paul.
Amen.
And when he was laying hand, those apron and handkerchief was taken to the sick people, and they are healed.
Yes, Father. Amen. That is true.
Even evil spirit come out of the people through those handkerchief that was coming out of the body of Paul.
Amen. Amen.
Paul only he believed.
Yes, Father.
And the Bible says there are special miracles that come out of that man, and it witness to every city where those people come to the meeting And they give poor handkerchief, and they go back in their home.
Amen. Amen.
When they give their sick people, they receive their healing, and evil spirit come out of those people.
Amen. The same Lord. Amen.
You are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
We don't do it this because we do, but we believe the scripture, because you say, this sign shall follow the believer.
Amen. Amen.
God, you are the one done the miracle. You are the one cast demons. You are the one healing the sick. Our dear Heavenly Father, you just honor the prayer of the saint that they are here in this building. We believe, Lord, and we have faith in you, God, that this envelope, when it will take to the sick person, he will get well for the glory of your name. And any power of sickness, because we know every sickness is Satan. Satan is the author of the sickness, but God is the author of the healing.
Amen.
The God, when the brother take this envelope to the sick person, go with the brother.
Amen. Yes, Father. Amen.
Brother, he said he believed.
Amen.
God, I believe, even me, I believe.
Yes.
The sick person, he will get well.
Amen.
Father, we pray and I pray in the name of our Lord Jesus Christ
Amen.
Amen.
for the healing of the sick person.
Amen.
Father, we thank you
Thank you, Lord.
Yes, Father.
and we believe and we pray, Father, in the name of your dear Son, Jesus Christ,
Amen.
Amen.
that you sent to us, and you say when we pray in that name, what we ask, we receive. In Jesus Christ's name we pray.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
The owner of the envelope, what do you want? Sir. God, you have never changed. You are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
He come before you and he say he had a problem of his eye.
Amen. Amen.
God, I call upon your name.
Yes, dear Lord.
Yes.
I lay my hand, believing, Lord. You say we will lay hand to the sick people and they shall recover.
Mm. Amen.
Let brother receive his healing
Mm.
Amen.
and have faith in God.
Amen.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Have faith in God.
Amen.
Kuweni na imani na Mungu.
Now let us now open the Bible for our lesson.
Hebu sasa tufungue Biblia zetu kwa sababu la somo letu.
We see yesterday God has already speak his word.
Tuliona jana Mungu ashanena neno lake.
Now it is you to believe the word God has already speak.
Sasa ni juu yako uamini neno lile Bwana amenena.
And that word of God, God had the power.
Na neno hilo la Bwana lina nguvu.
If you believe it, that word had the power because that word is God's word
Ukiliamini neno hilo lina nguvu kwa sababu ni neno la Mungu,
and God is the power.
na Mungu ndiye nguvu hizo.
Yeah.
Amen.
That's the only way we can believe God.
Hiyo ndio tu njia tunayoweza kuamini Mungu.
Now,
Sasa
we are opening the Bible in the book of Acts.
tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume,
The book of Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza,
And chapter 2
mlango wa kwanza na mlango wa pili
and chapter 4 and chapter 5.
na mlango wa nne na mlango wa tano.
Chapter 1,
Katika mlango wa kwanza
we are reading verse 4 to 8.
tutasoma mstari wa 4 hadi wa 8.
We start verse 4 to 8.
Tutaanza mstari wa 4 hadi wa 8.
And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father, which saith he, you have heard of me. For John truly baptized with the water, but you shall be baptized with the Holy Ghost not many, many days then hence. When they therefore are come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel? And he said unto them, It is not for you to know the time or the season which the Father hath put in his own power. But you shall receive power after that Holy Ghost is come upon you, and you shall be witness unto me both in Jerusalem, and in Judea, and in all Judea and in Samaria, and unto the utmost part of the earth.
Amen. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waigoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Chapter 2.
Mlango wa pili.
And when the day of Pentecost was fully come, they are all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the house where they are sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. And they are all filled with the Holy Ghost, and began to speak with another tongues as the Spirit gave them utterance.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Chapter 4, verse 31 to 33.
Mlango wa 4, 31 hadi 33.
Let us start 23.
Hebu tuanze mstari wa 23.
And being let go, they went to their own company and reported all that the chief priest and the elder had said unto them. And when they heard that, they lifted up their voice to God with one accord, and said, Lord, thou art God, which has made heaven and earth, and the sea, and all that in them is. By the mouth of their servant David has said, Why did the heathen rage, and the people imagine vain things? The king of the earth stood up, and the ruler are gathered together against the Lord and against his Christ. For of a truth against their holy child Jesus, whom thou hast anointed both Herod and Pontius Pilate, with the Gentile and the people of Israel gathered together, for to do whatever they hand and their counsel determined before to be done. And now, Lord, behold their threatening, and grant unto their servant that with all boldness they speak their word. By strength forth thine hand to heal, and that sign and wonder may be done by the name of their holy, holy child Jesus. And when they had prayed, the place was shaken where they are assembled together, and they are all filled with the Holy Ghost, and they speak the word of God with boldness.
Amen.
And the multitude of them that believed are of one heart and one soul. Neither said any of them that out of the things which he possessed was his own, but they are all things in common.
Amen.
Yeah. And with greater power, listen, that 3, and with greater power give the apostle witness of the resurrection of the Lord Jesus, and greater grace was upon them all.
Amen.
Amen.
You just read, in short, read from that 1 to that 3.
Kifungu cha 31. Hata walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Wala hapana mtu aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Umefika that 3. And with greater power give the apostle witness of the resurrection of the Lord Jesus, and greater grace was upon them all.
Amen.
Now, chapter 5,
Sasa mlango wa 5.
chapter 5, verse 12.
Mlango wa 5 kifungu cha 11. 12.
And by the hand of the apostle are many signs and wonders wrought among the people, and they are all with one accord in Solomon's porch.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuweko kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani.
And of the rest durst no man to join himself to them, but the people magnify them.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuandamana nao, ila watu waliwaadhimisha.
And believe are the more added to the Lord multitude, both men and women.
Amen.
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, na wengi wanaume na wanawake.
Amen.
Insomuch that they brought forth the sick into the street and laid them on the bed and couch, that at the least the shadow of the Peter passing by might overshadow them of them.
Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya majamvi na magondoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao.
There come also a multitude out of the city around about unto Jerusalem, bringing sick folk, and them which are vexed with the unclean spirit, and they are healed every one.
Amen.
Nayo makutano.